Sababu tano zinazofanya wazungu kupenda kufanya mapenzi na Wamasai au pengine kuolewa nao. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya namna wanavyokuwa wametahiriwa Wamasai. Kwa sababu Wamasai wanapokuwa wametahiriwa huwa katika juu ya muhogo kunakuwa kuna nundu. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo wanafanya wazungu kupenda kufanya mapenzi na Wamasai au kuolewa nao. Na pia sababu ya pili, kuunganisha kwa mabao wakati wa kufanya mapenzi. Hii ni sababu mojawapo ambayo pia inafanya wazungu kutamani kufanya mapenzi na Wamasai. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya ukakamavu wa muhogo wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wazungu wengi kupenda Wamasai. Na pia sababu ya nne ni kuunganisha kwa mabao. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo wanafanya wazungu kupenda kufanya mapenzi au kuolewa na Wamasai. Na pia sababu nyingine kabisa ni sababu ya kustahimili hekaheka za wakati wa kufanya mapenzi. Wamasai kwa sababu wana nguvu na pia ni majasiri, kwa hiyo ile hekaheka za kitandani wanaziweza. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wazungu wengi kutamani kufanya mapenzi na Wamasai au kuolewa nao. Kwa hizo ndizo sababu tano ambazo huwa zinafanya wazungu wengi kutamani kufanya mapenzi na Wamasai. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na.